Ni mama yenyu, nimewalea na shida nyingi. Kwa nini unakuja kushikashika dada zako mpaka unawashika makalio?
Huu ni brother yenyu ukweli?
Eh, ni brother yetu huyu.
Huu ni brother yako?
Ni brother yangu.
Na wewe kama brother na masista mlianza kulala pamoja aje na lini?
Hii ni show gani? Watoto wangu wanasema wanaoana, mi ni mgeni wa nani?
We madhe, hebu tulia.
Nauliza.
Unajua unatuwestia time hapa. Si tunafaa kuwa kwa nyumba saa hii.
Eh.
Tunataka kupata watoto, eh?
Na mnakuja kwangu.
Tukuletee wajukuu.
Tina, hata wewe ukiangalia hii sura, Tina ni mtoto wangu kabisa. Peter naye ni mtoto wangu, Bella naye ni mtoto wangu jameni. Sasa nitafanya nini? Wakati nimetoka hivi nikikuja nashindwa ni watoto wangu ama mimi naota. Naona Peter kijana wangu anashika Bella. Naona tena Saidia anashika tena Bella, anashika Tina tena. Hii ni tabia gani?
Unaona venye siku kuamulia utalala na nani? Hata mimi sasa huwezi niamulia nitalala na nani.
Na sasa uliamua ulale na madada zako.
Eh, na hakuna kitu utafanya.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze my people. So tuko na wale masisters wawili maze. Unajua wakikuja hapa sikuwa najua ni masisters actually, na pia sikuwa najua wameolewa na mtu mmoja. So huyu mkubwa huyu anaitwa Tina alikuwa amenitafuta akaniambia yeye kuna bwanake anafaa kuland, so amekuja kumpick. Na my people, mnajua tu capture moments mingi sana, but zile tunawaleteanga pale ni zile zinachemka ama zile tumepata kuna scandals. Zingine tunapatanga mambo iko fresh, tunapea watu hiyo clip, wanatupenya wanatupea na maisha inaendelea vizuri. So time unaona tumeweka kitu pale mtandaoni ni ile mambo imechemka sana, mambo imechacha, imekuwa noma sana. Hiyo ndio utapata tuna upload kwenye internet, ndio nyie at least muone venye kulienda mazee. Juu tu kwa huku sana mazee my people. So nikuulize Bella, ile time ulikuwa unasema ati nashtuka sana ati umeolewa na bwana mmoja, but unajua ni kitu strange sana masisters wawili kuolewa na bwana mmoja. Actually hiyo wewe kuprick on them time wana have sex, unaenda kwa bedroom unasikiza wakimon bana. Hiyo ndio maana ilifanya nishtuke, but unajua kila mtu analala na mwenye anataka ama
Hey, mi nashangaa unashtuka nini? Si mambo ya kawaida. Tuko kwa relationship, having sex. Hiyo ni kitu ngumu kweli? Hakuna. So leo venye umeona tumekuja kuchukua huyo bwana yetu. Yeah, utajionea tu hata reactions zetu utaziona tu, hata I think hata mwenyewe utazipenda.
Hata inaweza fanya hata mi nitake kuwa masisters wawili ama.
Kitu kama hiyo.
Sasa nikuulize Tina, wewe mlikuwa mnaishi na Bella, si ndio?
Yeah.
Bella akasikia bwanako akifanyia majambos, akaamua pia anataka kuconvince bwanako amfanyie hizo majambos, ukakubali wakakuwa pamoja, si ndio? Mko na masiblings wengine pia?
Eh, tuko na wao.
Huyo bwanako akiamua sasa pia anataka kukimbilia hao masiblings wako, utakubali pia? Mko mabibi watatu sasa?
Hai la, siwezi kubali. Siwezi kubali. Juu hiyo itakuwa kama routine kwake, ni itakuwa mazoea.
Itakuwa mazoea. So wewe pia Bella huwezi kubali?
Hai, hapana. No, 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 no. Siwezi kubali. Hey, hapana.
Na sasa nikuulize, mmekuwa mkisurvive aje?
Ah, through video calls, view once. Tunapigiana simu, anakwambia baby I want to see my things. So namtumia. Kama ka view once hivi.
Na time una feel unataka kunywa. Yeah, my people, my people. Yeah, mapenzi, mapenzi.
Mimi nimekuwa poa, nimewamiss sana.
Tumekumiss guys. Umekuwaje lakini?
Mimi nimekuwa poa.
Umegrow. Kwani ulikuwa unakula nini huko?
Hadi mimi naona mmejaza kweli kweli. Geuka nione. Hey, mmejaza kweli kweli. Eh? Eh.
Tunafurahi hata wewe.
Mimi nimefurahia. Nimefurahia sana kuwaona.
Hata sisi tumefurahia.
So unaona ulikuwa unaenda kazi kufanya kazi, huko unafanya kazi bure.
Na huyu nani mko naye hapa?
Tunaweza simama hapa kidogo. Uko aje bro?
Poa sana, uko aje?
Niko fiti man.
Eh.
Mi Tina alikuwa ameniita, alikuwa ameniambia bwanake ana land, na anataka capture hii moment sababu amekawia sana hamjaonana. So alikuwa anataka tu capture hii moment mkiwa wawili and then from hapo, but si hatuna ubaya tu, tumeletwa na Tina kikazi bro.
Oh, naelewa ni kazi na mimi ndo nimeland.
Hao nilikuwa nimewamiss sana.
Mm.
Hao ni mabibi zangu.
Safari imekuwaje bro?
Safari imekuwa poa sana. Hadi nilikuwa nimechelewa kidogo juu ya bags. Nilikuwa nimeacha bags hapo hivyo. Yenyewe nimenichelewesha kidogo sana. Lakini niko best kabisa.
Umefika salama, mambo iko sawa. Eh.
Si hadi wewe unaona niko best.
Mm. Sasa bro, unajua kuna kitu hao wawili unawajua kama nani?
Hao ni mabibi zangu.
Mm. Na wako related hao wawili?
Si huyu ni sister mkubwa wa huyu.
Mm. Ni sister wa huyu. Sasa bro, umejibu swali yangu vizuri. Swali tu niko nao bro, nikuulize. Ilikuwaje bro uko wa masisters wawili? Juu Tina kuna vitu ameniambia, Bella kuna vitu ameniambia, lakini labda inaweza kuwa masisters wawili wamenidanganya. Lakini sasa nataka kunielewa ilikuwaje bro, juu okay, ni kitu maybe tunaweza sema inaweza fanyika, but si kitu normal bro, ama ilianza aje bro?
Ni kweli. Sasa ilianza hivi, huyu ndo bibi yangu wa kwanza.
Mm. Mm.
Lakini huyu ni sister huyu.
Mm.
Sasa huyu alikuwa anaishi Mombasa.
Mm. Huyu Bella sasa. Mm.
Maisha ikamlemea kidogo, sister yake akamwambia unaweza kuja tuishi pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Akakuja, sasa sisi tulikuwa tunalala bedroom, Bella alikuwa analala kwa sitting.
Mm. Mm. Okay.
Una get?
Yeah.
Sasa si unajua tu mchezo mchezo ile mambo inachemka pale kwa bedroom. Bella anakuja kusikiza kusikiza.
Mm.
Kidogo kidogo ukitoka hivi unaenda kujisaidia unampata anasikiza.
Mm.
Sasa unajua pia yeye ni binadamu ana hisia.
Mm.
Sasa kidogo kidogo akaanza kuniambia mambo namna gani hapa.
Mm.
Si mimi nikaenda nika approach sister yake, nikamwambia sasa unajua Bella kuna venye hadi anataka tumuingize kwa hii game.
Mm. Kwa game. Ndo ishakuwa game.
Si unajua ile game ya watu wakubwa hiyo.
Hiyo naijua. Mm.
Sasa tukicheza cheza hivyo na Tina akakubali, tukakubaliana, lakini kidogo alikuwa amekataa hiyo story.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikambembeleza tu 1 2 1 2 nikamueleza hii ni kitu tunaweza peleka mahali, peleke mahali na hiyo story iishe.
Mm. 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 Na hiyo experience
Sasa hivyo ndo ikakuwa mimi ndo nafinya hizi mali, unaona? Unaona venye wameweza.
Na cheki wameweza. Na sasa hiyo experience imekuwaje?
Wameweza.
Joa ameniambia.
Experience imekuwa best kabisa.
Mm.
I'm very happy.
Mm.
Nimefurahia sana sana.
Mm.
Hadi wewe ukikuwa na mali kama hizi mbili unaweza sikiaje?
Nitafurahi bro.
Sasa ni hivyo tu, unafurahia tu.
Mm. Mm. Na sasa bro, Tina ananiambia ilibidi sasa ukaenda ukalipa mahari kwa boma moja. Wameniambia wazazi wao wako sawa, unaona? Ya, wameniambia wazazi wao wako sawa. Na wewe wazazi wako wanasemaje kuhusu wewe kuoa masisters wawili?
Wazazi wako sawa, hawana shida yoyote.
Mm.
Sasa wazazi hata hawawezi shughulika mambo.
Mm.
Kwani kuoa bibi wawili hakuna shida hapo.
Mm. Iko tu sawa.
Iko tu sawa kabisa.
Mm.
Hakuna noma.
Mimi husema bro, mtu analala na mwenye anataka, si ndio? Ama huwezi amulia mtu alale na nani ama nani. Wewe bora masisters wawili wamekubamba, iko tu venye itakuwa, si ndio? Ama ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa nasema, sasa unajua mapenzi venye unasema pesa ni sabuni ya roho.
Mm. Mm.
Pia mapenzi ni sabuni ya roho.
Mm. Mm.
Roho ikitaka imetaka.
Mm.
Sasa mimi nilitaka hao wawili hivi.
Mm.
Na sasa ndo tunafinya kwa bed, tunasikia mzuri. Hiyo threesome inakuwa sawa sana.
Mm.
Hadi wao ukiwauliza saa hii watakwambia.
Mm. So ulipendea bwana ya brother yako juu ya game, eh?
Juu ya game pia hizo sauti zenye zilikuwa zinatolewa huko, hata mimi pia nilisema siku moja hata mimi nataka nitoe sauti kama hizo.
Mm. Na siri ni gani bro, apart from kuwa maybe stable, jue ni mtu umetoka ugaibuni, inamaanisha maybe ulikuwa umeenda job ama nini. Apart from kuwa stable kimfuko, siri ni gani ingine?
Siri nimekwambia ni kukuwa na game. Game yako ikue juu. Ndio ukipiga moja ikipiga nduru, inaita hiyo ingine.
Mm. Mm.
Inatoa nyoka pangoni.
Mm.
Ni hivyo tu.
So ulitolewa pangoni na sauti ya sister yako?
Nilitolewa.
Inatoa nyoka pangoni, inakuja inajileta yenyewe.
Eh.
Ile yenye tunasema imeletwa na maji. Ndio hiyo.
But unajua hii ndio one of the moment tunaweza sema at least mambo iko sawa, watu wamejua, hakuna haja hata tuangalie hizo masimu ama nini, juu si unapendana, juu hakuna haja kuficha, juu hapa hakuna macheating na nini, mambo iko sawa, si ndio?
Ai, ngoja.
Hey bro, kwani nini mbona shetani?
Tina, Bella, Peter, hii ni tabia gani? Hii ni tabia gani unashikashika dada zako? Eh?
Madhe kwani rada?
Hiyo ni nini unafanya surely? Peter, nao ni madada zako.
Una behave aje?
Kwani umeshtuka? Ni nini shida madhe? Kuna shida Kwani kuwashika hivi kuna shida gani?
Shida uone unanguza wadogo wako? Iko shida kubwa sana. Kwa nini mnataka kuniaibisha jameni?
Gani hiyo madhe? Hapa kuna shida kweli?
Iko shida kubwa sana.
Hakuna shida.
Mimi mpaka unawashika makalio, hiyo ni tabia gani shwali?
Hebu kidogo.
Hakuna shida hapo.
Mnajua mama? Ni nani? Mbona sauti imepotea tena?
Ni mama yetu.
Bella una nani?
Mama yetu.
Madhe, hebu songea hapa karibu. Kwa nini naendelea? Wewe ni mama hawa wasichana?
Wote, hata huyu kijana anaitwa Peter. It's my son.
Madhe sasa ni nini unakuja kuchoma hapa sasa?
Sio kuchoma. Mimi ni mama yenu. Nimewalea na shida nyingi. Kwa nini unakuja kushikashika dada zako mpaka unawashika makalio?
Ah, we madhe pia we kwenda. Ni nini sasa umeanza madrama.
Niende wapi? Hiyo ni tabia gani Peter? Hata hiyo zawadi nilikuwa naleta wacha ikae.
Umeanza madrama gani madhe
Hiyo ni show gani shwali?
Sasa ni nini shida shwali?
sasa?
Shida iko wapi? Hiyo ni tabia gani?
Sasa mambo yako.
Tina, hiyo ni tabia gani?
Tabia gani?
Bella, hiyo ni tabia gani?
Hiyo ni madrama, hiyo ni madrama umeanza.
Peter, hiyo ni tabia gani?
Kwani umeona tabia gani hapa?
Unafikiri nimeng'ang'ana aje hadi ukaenda majuu? Na wakati tunakuja nakuta tu unashika dada zako. Hiyo ni haki kweli?
Sasa haki gani sasa?
Eh, ni haki kwetu.
Hiyo sio haki.
Madhe, hebu tulia kidogo tu. Hebu tulia kidogo. Niwaulize. Kwani huu ni nani wenyu?
Sio ni mabibi zangu.
Huu ni nani wenyu?
Ni bwana yetu.
Kwani madhe unashtuka?
Kwani madhe, kwani kichwa yake ni madhe, huyu kijana ni nani?
Madhe ni nini?
It's my son. Mimi mpaka hata nimeshangaa, mpaka hata Yes.
Huu ni son wako? Na wao ni kina nani?
Hao ni madada zake, Tina na Bella. Hiyo ni nini shwali?
Eh, kwani unashtuka?
So utashinda ukiuliza hiyo maswali tu hapa.
Unashtuka? Kwani hadi wewe unashtuka?
Hiyo ni tabia gani shwali?
Ai, nini?
Wewe ni nani kwao?
Mi Tina alikuwa ameniita ananiambia bwana yake ana land. Ati nikuje kuwachukua pamoja na si ati yeye na bwana yake, yeye na sister yake wameolewa na bwana mmoja.
Haji sasa anaolewa na brother yake Haji sasa wakiwa wawili.
We madhe acha
Wewe
Hiyo ni show
madrama.
unaona
gani?
Sahi madhe unaona sahi tuko airport madhe na umeanza madrama.
Hiyo ni show gani? Nataka niulize, hiyo ni show gani?
Unaanza kumisbehave lakini kwa nini madhe?
Sasa ni madrama za nini sasa? Ah, we
kutuaibisha madhe? Ni nini
Sio aibu.
madhe pia wewe kwenda.
shida yako?
Mimi niko na stress kabisa.
Stress
Mimi
Stress za
gani? Utajua na
nilizaa
nini?
stress bure.
ama ni nini?
Acha nikuulize wewe.
Hawa ni watoto wangu ama ni wa majirani?
Madhe acha nikuulize, eh? Bwana yako ako wapi?
Mwanangu tuliachana naye kitambo sana mkiwa wadogo.
Mliachana, si mliachana juu ya tabia zako mbaya.
Asikuwa tabia mbaya, niliona hata
Eh.
Ulikuwa na tabia mbaya sana.
kuwashibisha hakuwa anawashibisha, hata elimu hakuwa anataka musome.
Hakuna kitu
Lakini
Mimi nikang'ang'ana
nakuambia.
wewe ungekuwa wewe ni mama mzuri, si ungeenda ukae chini na yeye mreconcile, eh?
yani.
Eh.
Hatungekaa chini na yeye, hata ukiangalia hii alama alikuwa ananigonga, ndio maana nikaona hata hana majukumu juu yenu. Mimi nikaona acha niwachukue niwalee kama mzazi, kama
Hakuna kitu nakuambia.
Na zile matabia tunasikia ukifanya huko nje.
single. Hakuna mliona na macho ama nikusikia?
Si tunasikia, tumesikia na watu wengi sana.
Wewe madhe hadi tulikuwa tunaambiwa ulikuwa unalala.
Wacha na mambo ya kusikia na watu, jioneni nyinyi na macho. Hiyo ni show gani? Hiyo ni tabia gani
Madhe si hadi ulikuwa unalala na Baba
Wewe
jameni?
Johnny.
unaona ikiwa show gani? Unaona
Uliniona ama nikuambiwa? Mliona na macho yenu ama nikuambiwa?
We bro, bro unaona huyu?
Ai.
Huyu alikuwa analala na Baba Johnny. Kuna mzai fulani hapo anaitwa Baba Johnny.
Hata before tuende mbali, Tina, kwani ulikuwa umeniita huko unaniambia ati umenini, ati unachukua bwana wako kumbe ni brother yako?
Eh? Hmm?
Wewe unaona aje?
Jameni.
Huyu ni mtu wetu huyu. Huyu ni
Wewe si unaona ni
Kwani
mtu wetu.
mwanamume?
unaona
Eh?
Ai we.
Unaolewa na brother yako?
kuna noma? Eh? Huoni hii kitu venye iko sawa?
Kwani kuna issue?
Bella.
Imekushtua kwani?
Huoni hii kitu venye iko sawa hii?
Hata wewe unashtuka.
Hmm?
Hebu ona.
Eh?
Si ni mwanamume huyu, brother nini?
Ni Mungu wangu.
Huyu si ni mwanaume?
Nilizaa watoto ama nilizaa mifugo za watoto ama ni nini? Mungu wangu jameni.
Mifugo na sisi ndo tupo.
Mimi jameni, wacheni tu nitulie.
We madhe acha madrama.
Hebu shika hata matakataka zako, enda na
Chukua matakataka zako.
Ni nini uko na madrama hivyo wewe madhe?
Acha madrama, acha madrama
Eh?
shika, peleka vitu zako.
mingi madhe.
Acha madrama.
Acha madrama mingi, uko na madrama
Sitaki, yani hata kutuaibisha
Ai Mungu wangu, kwani
mingi na hakuna
hapa.
nilikufanya nini?
hiyo ni madrama uko nayo.
Peleka matakataka.
Nililea watoto na shida jameni.
Sasa umekuja umeanza madhe.
Shida gani?
Shida gani hiyo?
Nikahustle mimi mwenyewe.
Wewe ndio uko na shida, wewe ndio una misbehave.
Wewe ndio uko na shida we mwenyewe.
Nikakupeleka Peter, at least nione kama
Sasa
Wewe ndio umetulea hivyo.
utaniinua. Tina jameni, Bella jameni.
Mimi usiniite.
madhe acha.
Hata
Mungu
Sasa
kutuaibisha hapa.
wangu, kwani nilikukosea nini Mungu wangu?
madhe ni nini unakuja kulialia hapa? Unakuja kulialia hapa nini?
Mungu nilikukosea nini mimi?
Ebu madhe, ebu tulie bro, niwaulize.
Nilikosa nini?
Ni aje ulianza kulala na sister yako aje?
Nilikosa nini? Nilikosa nini Mungu wangu?
Nini ilichangia mkaanza kulala na masista zako?
Nilikukosea nini?
Sasa ilikuwa hivi.
Watoto kanipea kama zawadi. Nimehangaika nikiwasomesha.
Huyu ndo alikuwa bibi yangu wa kwanza.
Kijana wangu ameenda ng'ambo.
Madhe, tulia tu kidogo.
Venye madhe tulia.
Ai.
Huyu ndo alikuwa bibi yangu wa kwanza. Sasa tulikuwa tunaishi na yeye Nairobi. Huyu sister yake alikuwa Mombasa. Maisha ikakuwa ngumu kwake. Sasa akakuja kuishi na sisi. Sister yake ndo akamuita tuishi na yeye. Sasa venye alikuja, si unajua sisi wote ni watu wakubwa. Una get? So tukiwa kwa bedroom huyu alikuwa analala kwa kiti. Sasa tukifanya mambo zetu huko kwa bedroom, si huyu anasikiza.
Si pia yeye ana hisia.
Mimi naongea, we si madhe anasema nyinyi ni ma siblings. Huyu ni brother yenu ukweli?
Ni brother yetu huyu.
Huyu ni brother yako?
Ni brother yangu.
Na wewe kama brother na sister mlianza kulala pamoja aje na lini?
Si madhe ndio tumelelewa na madhe, yes. Lakini alikuwa anatufungia, anatukazia, atupei chance hadi tutoke nje. Sasa hapo tuko na hisia si wote watatu. Sawa? Anatufungia hapo ndani, huyu ni kijana, si ni wasichana. Na sisi tunasikia matabia anafanya huko nje. So hata sisi tukaona wacha tujaribu hii, tukajaribu, tukaona ni kitu nzuri, kila mtu anasikia vizuri.
Madhe, ulikuwa unafungia watoto?
Nilikuwa nawafungia sababu sikuwa nataka wakana vikao zenye astahili. Nilikuwa nawalea hivyo wasipate either mimba, kijana wangu asikue chokora. At least apate na future ya mbele na anitoe venye na ile kazi nafanya, kazi ya jua kali.
Chokoraje. Sasa hiyo kutufungia ndo ikafanya sasa vile unaona hivi sasa. Juu unajua pia mi ni mtu mkubwa na nina hisia, mi ni binadamu, tuko na hisia sisi wote. Sasa tulijipata
Kama mtu ni wa kupata mimba ni wa kupata tu mimba. Kama mtu ni wa kukua kuchokora hata akifungiwa hata akiwa na freedom atakuwa tu chokora.
Kama ni bangi, kama ni bangi mtu anavuta tu. Huwezi sema kunifungia ndo inafanya hivyo.
Inasababisha eti
Wewe ndo umefanya.
Mimi hata nashangaa nashtuka nini hapa, amekuja tu kumisbehave hapa mbele ya watu.
Unakuja kutoa madrama hapa.
Mbele anakuja kutuaibisha hapa, arudi na mizigo zake, aende
Wacha
Hata sijui
aende.
kutoa madrama mingi.
maua ameitoa wapi, hata maybe ameiokota huko akapewa na wanaume akuja
Unatoa madrama za nini sasa?
Fanya hapa, anajifanya anajaribu kuja kutupangia vile tutaishi.
Hata hizo madrama zako hatutaki, umesikia? Hizo madrama zako ni za ufala.
Hatukuonei huruma kwanza, hata ndo bado hujaona tabia zetu vizuri wewe.
Nataka niulize swali. Mimi nataka niulize hao watoto wangu. Iko siku washaikosa kukula ama wakakosa elimu? Nataka wanirudishie hiyo, wanijibu.
Bana, hiyo ni right yake kama mzazi eh? Si akituzaa anafaa kujua huyu mtoto anataka hii, anataka hii, anataka hii.
Si ulituzaa?
Sasa sijui mbona analalamika hapa. It's her right.
Ulituzaa, lazima ungetulea. Ama ulikuwa unataka kututupa ukituzaa?
Alikuwa anataka kututupa.
Responsibilities nazo lazima ungetake. Juu wewe ndo ulituzaa. Ama ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka aje?
Venye ulibeba hizo mimba
Tina, Bella, Peter, mulikosa mwanamke unaweza tongoza huko niletee kama msichana au msichana wangu.
Sasa ningepata aje?
Na wewe Tina na Bella, ulikosa mwanaume ambapo unaniletea kama mzazi, uniambie mama, ulitutunza vizuri ukatufungua, na huyu ndio mume wangu.
Madhe, boss mama tu.
Ai,
Simama tu.
nina tatizo ya kusimama mimi.
Achana yeye.
Simama tu.
Ai, nasikia nguvu.
Mbona unamwonea huruma? Achana na
Ah, nataka
Unamwonea huruma wewe.
yeye.
Nasikia nguvu inauma.
simame.
Achana na yeye. Akwenda huko ashinde hapa akituletea madrama za ufala.
Madrama drama nyingi.
Nimesimama.
Ukunuuliza, madhe, kunuuliza kama ameshaikosa nini?
Washaikosa nini? Hao watoto hao wawili, Bella na jameni, nishikilieni roho nisi. Bella na Tina, mi mwenyewe wanaishi huku town, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nawalipia mpaka mahali wanaishi, rent ya nyumba. Ulize kama iko siku washaikosa hata mavazi ama kukula.
Unawalipia ngadi rent?
Kila kitu ni mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi kama mzazi. Hata ni aibu wananitia. Waulize tu jameni. Peter, hiyo ndio umeona haki kweli kudeal na watu na dada zako wadogo nimewalea na shida.
Hivyo ndo iko madhi. Hakuna shughuli ingine. Sasa hivyo ndo iko, either ukubali ama uende kwenye unaenda. Juu sasa
Kwani Mungu nilifanya nini? Mungu wangu nilifanya nini?
hata hizo tabia zako zenye ulikuwa nazo.
Watoto ni wale wa shida, nikawasomesha. Tena wanakuja kuniaibisha kwa airport jameni.
Huku unajua nalala pamoja tangu
Sikuwa najua mimi hata roho inauma jameni, si haki kweli. Kama mzazi si haki kabisa. Mimi nashangaa.
Wewe ndo umetuletea aibu mama. Wewe ndo umetuletea aibu na ni wewe ndo umejiletea hii.
Mimi hakuna aibu nimeleta, mimi nimeshangaa sana.
Ni wewe umejiletea.
unaka unalaumu madhe kwa kufanya nyi mlale pamoja ama
Yes, yeye ndo alifanya. Huyu madhi ndo alifanya.
kiaje sasa?
Alikuwa anatufungia kwa nyumba, una get? Hatukuwa tunatoka nje. Una get? Sasa venye hatukuwa tunatoka nje, sisi tuna hisia. Sasa kila nikapata tukajipata yani tunapendana tu ile mapenzi ya ukweli. Si ile ya brother sister yote tunapendana kabisa, hatuwezi achana.
Sasa ona hii ni tabia gani wanaofanya mbele yangu jameni?
Hao ni mabibi zangu. Madhi hakuna kitu unaweza fanya.
Yaani bado
Hii ni
Ishakuwa
unaendelea tu
tabia
ishakuwa.
kuongea wewe.
Itabidi
gani? Hata
Utabidi
zoee.
kama nilikuwa
umezoea.
Ishakuwa ishakuwa.
Ah, peleka peleka
Hizi maua zako hatutaki.
naleta na nini? Unaona aibu yenye wananitia hapa mbele zenu.
peleka peleka.
Hii ni tabia gani shwali?
Hiyo ni wana hiyo madhi sasa hatuwezi.
Lakini sasa nikuulize Tina, sasa umeona upita una behave kama kamtoto kadogo.
Ishakuwa.
Nikuulize, mbona huku niambia tu unakuja kuchukua brother yako, unapendana na brother yako?
Si wewe vizuri unaona tu ni mtu wangu.
Mbona tutaje jina brother?
Eh.
Eh?
Ni bwana yetu. Haya, bado umeshtuka.
Hey, hata wewe na wewe umeanza mambo zako sasa.
Kwani hujaiona vitu kama hizi?
Bro, mimi sijaiona.
Hizi ni vitu za kawaida bana.
Sasa si umeona sasa.
Madhe ni madrama kona mingi.
Hakuna cha kusema hapa.
Unasema nini?
Unasema kutuambia nini?
Nini umeongea miaka yote yenye tumekusikiza?
Unasema nini?
Naona ni ndoto, sijaamini. Mimi nataka kusema hivi, kuanzia sasa,
Amka kwa hiyo ndoto.
Peter, Bell, mimi niwalea na hii tumbo, nikawabeba miezi 9. Kuanzia sasa nyinyi si watoto wangu.
Madhe kuja madhe. Hakuna
Kama watoto wako.
Hao si watoto wangu. Mimi nimewakataa kabisa. Mimi si watoto wangu kabisa kabisa.
Tulikutuma utuzae.
Mimi nyinyi si watoto wangu kama tabia ndio hizo. Mimi nimechoka na nyinyi, nimechoka kabisa. Nimechoka kabisa.
Kabisa, haina shida, choka kabisa.
Ndio mwanzo wa kuchoka, hujachoka bado.
Hata hujaona mambo bado.
Hujaona mambo bado.
Hujaona mambo bado.
So, unajua bro, wewe ndio unakaa mkubwa hapa. Mnalaumu mama yenu kwa kuwafungia kwa nyumba. Lakini si anasema alikuwa anataka mkuwe waraibu wa pombe ama muingizane na crowd mbaya.
Kwa nyumba anaenda kulala na wanaume wengine. Hakuna kitu kama kutufungia juu ya tabia.
Ndo tusijue tabia zake huko nje.
Madhe alikuwa anawafungia kala na wanaume wengine.
Ndio, tunaambiwa huko nje. Mama yenu analala na huyu.
Kwanza Baba Joni alikuwa anamfinya karibu kila weekend.
Mama yenu analala na
Juu tumesikia hizo story na watu wengi sana.
Unajua nadhani hatujui, tunajua hizo story.
Ni kweli madhe, acha kulia, tuongea tu vizuri. Ni kweli.
Mimi hakuna siku ashainiona na mwanaume nafika hadi kwa nyumba. Mimi nimekuwa hasela nikiwatafutia wapate elimu, wasome, waninue kwenye shida. Hiyo story za kuambiwa, hiyo sijui. Hiyo hata mimi nashangaa sana waliambiwa. Mliona na macho yenu kama mimi kama mama yenu.
Ile masaa ulikuwa unakuja home late. Ulikuwa unatoka wapi hiyo masaa?
Sikatai. Mimi ni mwanabiashara. Na unajua kazi yangu ni mwanabiashara. Lazima hata saa 6 lazima tutegee tuone kama tutapata riziki ile ndio mpate kukula na mpate kusoma. Hiyo ndio maana nilikuwa nakuja
saa 6 usiku. Biashara gani hiyo?
Sasa madhe, acha tuache story mingi. Wewe jua ishakuwa.
Ishakuwa.
Mimi ndo nafinya hii mali. Sawa.
Hata unaona kuangalia, si uangalie madhe.
Kwani unaogopa kuona? Mimi ndo nafinya hii mali. Na hakuna kitu naweza fanya.
Sister yako bro.
Kwani kuna shida hapo?
Mungu wangu, nilikutendea nini Mungu wangu jameni? Hao watoto ni umenibariki kama zawadi. Hii ni mambo gani nakuja kuona airport Mungu wangu?
Zawadi yenyewe ndio tumekuletea.
Madhe, sikia. Tulia usikie. Tutalala na yeye, tutakulana na yeye, na hakuna kitu utafanya.
Na bado
Hakuna. Hakuna.
Madheo ni watoto wako wenye umezaa.
Watoto wangu nilibeba miezi 9 hata Mungu, hata ni vile sijabeba simu yangu ningekuonyesha hadi wakiwa wadogo.
Na baba unasema baba yenu ati alifanya nini? Mnalaumu madhe Joanna bwana ama?
Si waliachana na mam juu ya hizi tabia zake mbaya. Alikuwa anaenda kulala na wanaume wengine, anaacha baba kwa nyumba, tunaachwa na yeye. Sasa wakaachana juu ya hizo tabia mbaya.
Mtu ako na bwana anarudi saa 6 kwa nyumba kwa nini? Aje eti anatoka biashara. Biashara gani ya saa 6 usiku? Hakuna kitu kama hiyo.
So madhe, hao watoto walitokanga kwa nyumba yako, kila mtu akaenda kuishi kivyake. Wewe ulijua tu wanaishi maisha yao kivyao, hukujua wanaishi pamoja?
Hao watoto sikujua. Sasa hii ndio ninajionea drama. Yaani naona ni kama niko kwa ndoto. Yaani naona ni kama niko kwa ndoto kabisa. Sijaamini, hata sijaamini Sijaamini kama hao ni wanangu wanaofanya hivi vitu kwa
Sio ndoto. Iko hivyo.
Ama tukubaie high density ndio ulale vizuri, wote vizuri. Tukubaie? Haya, tunaweza kubaia.
Hii ishakuwa isha.
Ulinibariki nao watoto.
Wewe unalalamika nini? Unashinda ukilaumu Mungu, unalaumu Mungu. Ni nini shida yako?
Nimewapa elimu ama sikuwapa?
Hiyo si ni right yako.
Niliwakalisha maisha mazuri ama sikuwakalisha?
Sasa tufanye aje juu ulifanya hivyo vyote?
Turudishe hizo vitu nyuma sasa ama
tulia kama wewe. Hatuwezi lia.
Tuanze kulia kama wewe.
Responsibilities nazo lazima utatake, utake usitake. Lazima utake hizo responsibilities.
Na sasa mnapangaje? Juu mimi unajua ulinidanganya ati mshapeleka hadi mahari. Kumbe nyinyi ni mabrother na sister man.
Kwa hivyo ni mbaya.
Sasa
tunaenda kufinyana. Madhe si umesikia hiyo? Ushinda hapo ukilialia.
Hakuna kilio ingine juu.
Umeona bado.
Sasa in case mahari inapelekwa tena mnapelekea mama yenu mahari wewe kwa kuwa sister
tunampelekea akatae. Ukitaka kukatae ukatae, tunarudi nazo.
Ishafanyika na
Ushaisikia hiyo? Wewe ni kama mtoto wangu. Naomba mnielimishe.
Hii ni show gani? Watoto wangu wanasema wanaoana, mimi ni mgeni wa nani?
Ai madhe, hebu tulia.
Nauliza.
Unajua unatuwestia time hapa. Si tunafaa kuwa kwa nyumba saa hii,
Eh, tunafaa
Eh.
tunakula, tunataka kupata
kwenda saa hii.
Na
watoto,
Ai.
Eh.
tukuletee wajukuu.
mnakuja kwangu.
Eh.
Hutaki wajukuu madhe?
Hebu unatuwestia time wewe.
Hata uone aibu na hii miaka yako una wajukuu, hata uwezi furahia unataka wajukuu. Eh?
Unatuwestia time,
Ai.
Madhe hutaki wajukuu?
unatuwestia time.
Eh.
Tumemiss mtu wetu sana sasa tunafaa kuwa tuko.
Peter.
Sasa hiyo unatuwestia time.
Peter.
Acha kuniita madhe.
Hii ni damu moja.
Nani?
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Bella. Bella.
Usiniite mimi. Inamaanisha nini?
Tina.
Ushatuambia sisi watoto wako.
Ni nini?
Ni nini shida tena?
Si umesema sisi watoto wako?
Nishakwambia unatuwestia
Eh?
Tina.
Eh,
time.
Tina.
Unatuwestia time wewe.
unatuwestia time.
Tina.
Enda kwenye
Wewe ni sura yangu Tina.
Unatuwestia time. Sura nini?
Wewe ni roho yangu Tina.
Sura nini? Roho nini? Si una roho yako hapo.
Peter.
Hakuna kitu unaniambia.
Bella. Nyinyi baba yenyu mkiwa wazima, nyinyi mnafanana baba yenyu. Tena hii ni aibu gani jameni Tina?
Aibu nini?
Hii ni aibu gani?
Wanafanana na baba yao.
Hawa wawili wanafanana baba yao. Alafu Tina hata wewe ukiangalia hii sura, Tina ni mtoto wangu kabisa. Peter naye ni mtoto wangu, Bella naye ni mtoto wangu jameni. Sasa nitafanya nini?
Hakuna kitu unafanya.
Roho inauma.
Mimi hata sioni kama alituzaa na baba mmoja huyu.
Utalia tu alafu utulie. Hakuna kitu kingine
Eh?
Ati unasema?
unaweza fanya.
Sioni kama alituzaa na baba mmoja.
Mm.
Hmm? Mimi hata huwa nashuku.
Ati yako na unashuku?
Nashuku alikuwa na mabwana wawili.
Kwa nini?
Sasa wewe unaona rangi yangu na rangi ya huyu. Eh?
Hatufanani hata.
Wewe unaweza sema sisi ni madada kweli?
Inafanana wapi? Hata tukitembea
Hatufanani.
Alafu ushinde hapo ukilialia.
watu hawezi dhani si ni madada.
Unalia nini?
Analia nini? Huyu alikuwa na mabwana wengi.
Bella, wewe unakaa baba yako.
Hakuna kitu kama hiyo. Babangu
Peter, wewe unakaa baba yako.
Una shinde hapo ukituambia.
Ai. Tina unakaa mimi, Bella wewe unakaa baba yako.
Nakaa wewe
Peter unakaa baba yako jameni.
Hizo tabia.
Hiyo ni issue gani? Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni drama gani
Ndio hizo tabia ulikuwa nazo.
ni
umenifanyia?
Hizo tabia ulikuwa nazo ndo ama.
hizo tabia ulikuwa nazo ndo tumezikuacha.
Nimetoka nyumbani hadi nikulaki hapa kwa ndege airport. Tena hii ni maisha gani?
Nani alikuwa amekuita?
Hakuna mtu
Nani alikuwa
Hakuna mtu
alikuita.
amekuita
Niliambiwa na
amekuita, umeitwa na nani?
hapa?
marafiki kama mlikuwa mmenificha, niliambiwa na rafiki yako Peter, naye nikaambiwa naye Bella, nikaambiwa Tina naye vile vile nikaambiwa. Ndio maana nimekuja kuwakilisha.
Sasa juu hatukuwa tumekuita venye tu umekuja.
Kumbe nakuta vingine. Mpaka unashika dada yako makalio nyi wawili.
Eh, lazima.
Kwani kuna
Ama nimshike tena ndio uone madhe.
Eh, unataka kuona vizuri, si uangalie ndo ulie vizuri.
Angalia madhe. Ndio hii. Ndio hii nimemshika tena.
Roho inauma. Roho inauma.
Endelee kuuma tu.
Nisaidie kaka.
Madhe Paul, unajua hata mi nikikuja sikujua au ni my brothers na sisters.
Nisaidie kaka.
Mi Tina alikuwa ameniambia anakuja kuchukua bwana wake, so mi sikujua kabisa.
Mimi hata nimeshangaa, sijaamini. Wakati nimetoka hivi nikikuja nashindwa ni watoto wangu ama mimi naota. Naona Peter kijana wangu anashika Bella. Naona tena Saidia anashika tena Bella, anashika Tina tena. Hii ni tabia gani? Kama we kijana wangu, wacha tuseme we ni kijana wangu, unaweza nisaidia aje? Juu hata mimi mwenyewe nimeshindwa, ni watoto niliobeba miezi 9.
Hakuna mtu anakusaidia madhe. Wewe enda tu home.
Hakuna mtu anakusaidia, we lia tu hapo.
Enda home kalale. Unatuwestia time sasa tunafaa kuwa kwa kitanda.
Eh. Eh.
Ukifanya mambo yetu.
Umetuwestia time.
Unatuwestia time hapa. Uende tu kabisa. Hatutaki kukuona.
Hata
Ushatuambia hata sisi watoto wako. Sijui ni nini tunangoja hapa by the way.
hamuna huruma.
Huruma gani?
Huruma ya nini?
Wewe si umesema sisi watoto wako.
Huruma ya nini?
Kama sio mimi mungepata hiyo elimu.
Enda kwanza utafute bwana alafu ukam.
Ai.
Tafuta bwana alafu ukam madhe.
Kama sio mimi Peter.
Tafuta bwana alafu uniongeleshe.
Kama mimi sio mimi Peter, ungepanda ndege jameni, nikakulipia ukasome.
Sasa hiyo
Wewe ukienda na wanaume wako tulikuwa tunakuchagulia mwenye unafaa kwenda na yeye.
Ushaimuona na macho?
Mbona saa hii sisi utuchagulie mwenye mwanamume mwenye tunafaa kuwa na yeye?
unatuchagulia kama nani?
Mshaiona na macho ama ni kuambiwa tu maneno za
Hao wenye unalalaga na wao.
Hayo maneno tunaambiwa
Eh?
Ni ya ukweli.
ilibidi tu
maneno ya kuambiwa si ya ukweli kabisa wanangu.
Maneno unaambiwa na mtu zaidi ya moja.
Watoto wangu. Hakuna, wanadanganya, wanagonganisha mama na watoto wake.
Eh.
Kijiji
Hakuna
Kijiji mzima, mtaa mzima unajua.
mzima inajua.
Wewe hata usituambie kitu.
waliona hivi, waliona nimewalea na shida. Muko na elimu, mumeinuka. Wakati wanataka sasa, Mungu amewajalia muniinue.
Madhe fanya aje? Tulia. Unaona venye siku kuamulia utalala na nani? Hata mimi sasa huwezi niamulia nitalala na nani.
Na sasa uliamua ulale na madada zako.
Na hakuna kitu utafanya.
Na wasichana wako wengi jameni, mpite we mtoto wangu.
Hao ndo nataka. Roho ikishapenda imependa.